Sikiliza, mnajua nyinyi mnasomaga neno kirahisi. Herode hakuwatuma hawa mikono mitupu, aliwapa vitu. Ndio maana Biblia inasema utajaribiwa sawasawa na tamanio. Herode hakuwa na nia nzuri na nani? Na Yesu. Aliwatuma hawa watu akawakabidhi vitu. Chunga sana vitu unavyovipokea. Mtu anakupa tu chungwa nini unakula tu. Chunga sana. Kumbuka Herode hakuwatuma mikono mitupu, aliwapa nini? Vitu. Ili wanapofika wachunguze, warudishe nini? Taarifa. Sio anayekujia kila mtu neema ni mzuri. Kuna mwingine anakuja ili achukue taarifa, ajue namna ya kukuangamiza. Ndio maana Waswahili wakasema kikulacho kinguoni mwako. Neno linasema Herode baada ya kuona wale mamajusi hawajafanya nini? Hawajarudi, alighadhibika, akaamuru, akakamata watu wengine waende wakaue watoto wote wa nini? Wa kiume, ili mradi ampate Yesu. Malaika akamwambia Yusufu, toka na mtoto, ondoka. Kuna mahali unahitaji maombi, kuna mahali unahitaji kuondoka. Kuna mahali unahitaji kuomba na kufunga. Kuna mahali unahitaji kuomba na kufunga. Malaika akikwambia ondoka, ondoka. Kuna wakati inabidi utumie ulimwengu wa roho, kuna wakati inabidi utumie akili ya damu na nini? Na nyama. Sasa nyinyi vingi vitu vyenu vingi mnaingiza kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna wakati inabidi mchungaji nikuombee, kuna wakati inabidi ukafanye kazi ili hela niliyokuombea ije kule ukienda kufanya nini? Kazi. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Kuna wakati unaugua, unaona kweli mwilini unaoma. Kuna wakati inabidi ufunge uombe, kuna wakati inabidi uende ukapime ili ujue huu ugonjwa ni ugonjwa gani. Kwenda hospitalini sio dhambi. Baada ya mamajusi kuondoka, Mungu aliona nini kinachoenda kutokewa. Yusufu akaambiwa, Yusufu, beba familia yako, mfanye nini? Muondoke. Beba familia yako muondoke. Kuna maeneo mengine unahitaji kuomba. Kuna maeneo mengine ukimuuliza Mungu anakuambia hiyo ofisi haikufai, ondoka. Hata ukiomba utashinda. Yeye ameshakwambia ondoka. Sasa wewe umeshaambiwa ondoka, unabakia siondoke kwa jina la Yesu. Uniwezi kwa jina la Yesu. Siondoke. Utatandikwa, utapigwa na Yesu wako unaye ndani, kwa sababu umeshapewa nini? Ondoka. Kuna wakati ili ulichonacho kilindwe kifike mbali, inabidi uondoshwe, uwekwe mbali na watu ambao wataharibu nyota yako, wataharibu ulichonacho, wataharibu afya yako, wataharibu ndoa yako, wataharibu kazi yako. Malaika anakuambia ondoka. Sasa ukiambiwa ukiondoka, kwa hiyo Mungu mbona nitaonekana mimi nimeshindwa? Umeambiwa ondoka. Mungu anapokuondosha ili uende ukawe mkubwa, ukatanue mapafu, ukaongeze nguvu, ukaongeze pumzi, unaporudi uweze kuwashughulikia ukiwa mkubwa. Ndio maana Yesu alirudi akiwa anajitambua. Mwambie Yesu alikuwa mikononi mwa baba yake na mama yake, alikuwa mdogo, wanamvizia bado. Mungu akasema hapana, hapana, Huyu namuondoa kwa muda. Akamwambia utarudi Yusufu, ila ondoka. Kuna maeneo kwenye maisha yako lazima kuna muda uondoke, ili ukakusanye nguvu, ili ukakusanye nguvu, ili ukakusanye nguvu, ili ukakusanye nguvu. Ukiondolewa kwenye biashara usiumie. Unasema mimi ni kama Yesu na nimebebwa na Baba, ninaondoka kwa muda, lakini ninarudi hapa, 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 ninarudi. Amen. Sikiliza, sehemu yoyote ulioondoshwa itamkie, nimeondoka kwa muda, sasa hivi ninarudi, ninarudishwa. Amen. Huwezi jua. Mwambie jirani yako, huwezi jua. Huwezi jua kwa nini Mungu alikuondosha. Alijua unauawa, alijua utauawa, alijua utauawa kabla ya wakati wako. Akasema ondoka, ondoka, ondoka. Mungu alimuondoa Yesu kwa muda, maana alijua Herode anaenda kutafuta watoto wa kiume wote, na alijua Yesu ataonekana. Akasema hapa sasa ninamuondoa. Kuna eneo umeondolewa kwenye maisha yako, usilie. Umeondolewa ili usife, umeondolewa ili usife, umeondolewa ili usife, umeondolewa ili usife. Wakati unakuja, Bwana anaenda kukurudisha kwa utukufu wa jina lake. Yesu kuondolewa sio kwamba alikuwa hana, Mungu alikuwa shindwi. Kuna wakati Mungu anataka akupiganie ukiwa na akili timamu. Kipindi ambacho watu wamesema umekwisha, umeshindwa, umekata tamaa, umechoka, hakuna anayekukubali, ndipo Mungu anakurudisha, ndipo Mungu anakurudisha, ndipo Mungu anakurudisha. Mungu hawezi kukurudisha wakati upo na nguvu hivi hivi mzima hivi. Lazima akurudishe uwe kama mtoto. Lazima ushushwe chini, lazima uanze sifuri, lazima ufilisike, lazima uaibike, ndipo unainuliwa. Wewe hutaki kurudi kwa mtoto, wewe unaogopa majaribu, wewe unakataa majaribu. Kubali kurudi utoto, kubali kurudi utoto, ili mamajusi waje, ili mamajusi waje. Sema amina. Mtu ambaye ni mkubwa, jaribu likija anakimbia. Yesu angemjia wale mamajusi wakati wanakuja na nguvu zake, angewajibu. Lakini sema sababu ni mtoto, alipokea. Sema alipokea. Alipokea. Ukikubali kuwa kama mtoto, ndo lile neno linatimia kwako. Neno linasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana wa majeshi. Sema haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie unaogopa nini wewe? Mwambie kuanzia leo, sehemu yoyote ulioondolewa usiogope, utarudi kwa kishindo kama Yesu alivyorudi.